Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? By the way, kutokana na discussion ambazo zilikuwa zikiendelea katika kwenye moja ya media juu ya maproducer, na hisi waliitishwa kikao ili kujua ni nani mkali. So vitu vilikuwa vingi sana na maneno yalikuwa mengi sana na watu walimwataki sana S2kizzy baada ya kujisifia kwamba yeye ndo producer bora na ambaye anatoa hiti zaidi hapa nchini Tanzania na hakuna wa kumfikia. So maneno yalikuwa mengi, vitu vilikuwa vingi, wakaamua kuitwa kufanyishwa kikao ama majadiliano. So kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake Marioo akaona bora amkingie kifua S2kizzy, producer wake. Zote tunafahamu kwamba Marioo ametokea kwenye zao la Aba. Aba pia ni mmoja kati ya maproducer ambao walikuwa wakifanya vizuri sana, lakini on this time tunaona is like amepoa kinamna gani. So kupitia ukurasa wa Instagram wa Marioo ameandika hivi: tatizo baadhi ya watu wachache wanapenda kujiona wao ndo itabidi waamue kukusifia ndo usifike tena kwa muda wanaotaka wao, lakini mtu akikumbuka jitihada ulizofanya na ukaona haikuwa rahisi na ukaamua ujisemee mwenyewe, wao ndo hawapendi, na hilo ndo linakuwa tatizo. Lakini jamani, to be honest, kuna producer gani sasa hivi anaweza kumfikia Zombie kwa hiti nyingi na ngoma ambazo zimefanikiwa kimataifa? Question mark. Mnyonge mnyonge, ila kwa hili halina ubishi, labda kama mnaamua kuchangamsha gang. Binafsi napenda na nakuwa inspired kwa namna alivyotuma kwenye anavyojituma kwenye kazi. Producer wengi noma na wako blessed sana, ila kwa sasa she's akaweka emoji pale ya moto, na huyu ni dog, sijui ni simba, sijui ni nani, mnyama fulani hivi. So ni maneno ya kwake Marioo. Marioo bwana akaamua mkingie kifua S2kizzy kwamba ndo msanii, mimi ndo producer bora ambaye anafanya vizuri sasa hivi. Hata meneja wake pia Aba ameamua kumweka pembeni kidogo. So Marioo, hayo ni maoni yake. By the way, wewe mtazamaji wa Galaxi Media una maoni gani? Je, S2kizzy ndo msanii bora, I mean ndo producer bora ama kuna kitu kingine kinafuata? Naitwa Jojo TZ, hii ni Galaxi Media, tukutane baadaye.